Hujambo na karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa leo ni Jumanne ya tarehe 22 mwezi wa 9 2020. Ungana nami Jacqueline Martin nitakaye kuchambulia habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo niko na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Tanzania, Fikra ya Kinifu, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru Ukweli Daima, Mwana Sports katakiwa michezo na burudani na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema Magufuli atema cheche kuhusu sera ya majimbo, awataka Watanzania wasikubali kuingizwa kwenye majaribio, awatoa hofu wakulima wa tumbaku, afafanua vitambulisho vya wamachinga. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Biteko afafanua upotoshaji mkataba Barrick serikali. Habari unaipata katika ukurasa wa 11. Watakiwa kuwapa chanjo mifugo kuepuka magonjwa ya mlipuko. Habari unaipata katika ukurasa wa 11. Viongozi wa dini washauriwa kuhamasisha waumini kuombea uchaguzi mkuu nchini. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini wadau sekta binafsi wajadili rasimu utekelezaji sera ya taifa. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. NCC kufundisha mbinu bora za kutatua migogoro ya kibiashara. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema wameongeza nguvu CCM waanza kutumia usafiri wa helikopta kusaka kura kwa wananchi kwa haraka. Sasa ni mwendo wa ardhini na angani. Habari unaipata katika kurasa za ndani. Lakini mgombea mwenza Chadema anusurika ajalini Shinyanga. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lipumba ahidi kumaliza kero ya maji Kibondo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha helikopta iliyoanza kutumiwa na CCM ikipita juu ya anga la uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani humo kwa ajili ya kupiga saluti kwa mgombea urais wa chama hicho Dr. John Pombe Magufuli alipofanya mkutano wa kampeni hapo jana. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema Magufuli asema vitambulisho wa machinga sio lazima. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini mgombea aliyekatwa kurejeshwa afunguka. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lissu, Maalim Seif, CUF wakoleza moto kampeni. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 na wa 3. Lakini serikali yawatangazia kibano waganga wa jadi tiba mbadala. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kubwa inasema JPM asema vitambulisho vya wamachinga havilazimishwi. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Na Lissu aahidi kuwa rais mfariji msafara mgombea wake mwenza wapata ajali. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lakini mtaalam aeleza dawa za kulevya zinavyoathiri moyo, kumbukumbu. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 5. Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema Magufuli aonya serikali za majimbo. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Lakini Dr. Mwinyi kumaliza migogoro ya ardhi sekta ya utalii. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Na serikali safari za ndege Tanzania Kenya za rejea. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Uhuru ukweli daima, habari kubwa inasema kimbunga cha Magufuli Tabora. Hii ni baada ya kuhutubia maelfu ya wananchi na kuahidi serikali yake itainua zaidi uchumi wa mkoa huo ili tu ukue na kunufaisha wananchi wa hali zote. Lakini akosoa sera ya wapinzani wa majimbo, asema ni hatari kwa ustawi wa nchi, mwanzo wa vita na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Habari unaipata katika kurasa za ndani. Lakini wasomi wa wachambua wapotoshaji kuhusu mkataba wa madini nchini. Habari unaipata katika ukurasa wa 5.
Nikumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwana Sports. Habari kubwa inasema kwani sisi na wao bado ngapi? Mibao ya Chama, mipasi ya Luis, balaa tupu. Isha Fraga iko hivi. Lakini Yanga Sports Club wanafeli hapa tu. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwana Sports. Bingwa katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Niyonzima ala kiapo mechi za ugenini. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Chama gumzo kila kona, Sven awataka Mo CEO wa Simba kupitia upya faili lake, lakini kisa ni mabao, asisti zake za kimataifa. Habari unaipata katika ukurasa wa pili. Yanga achana nao, benchi la ufundi wachezaji wazidi kupandishwa mzuka. Mtibwa Sugar kazi wanayo Jumapili. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Bingwa. Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Habari kubwa inasema Sven asema bado nina wakati mgumu kupata first 11. Kwa habari kamili pia jipatie nakala yako hii ya Majira. Lakini pia KMC Ruvu Shooting zafanya kweli VPL. Mwananchi Tanzania katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani. Habari kubwa inasema Chama mchezaji hatari zaidi Simba, naye Klopp amtetea beki wa Chelsea. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Mwananchi. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema KMC FC yazidi kuipoteza Yanga, naye Sven asema burudani itaendelea. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtanzania katika kurasa za nyuma, yani michezo na burudani, habari kubwa inasema JPM awavisha kofia Snura Stamina meneja Meja Kunta. Kwa habari kamili jipatie nakala yako hii ya Mtanzania. Na Sven aanza jeuri, lakini pia mkutano mkuu TFF kufanyika Kigoma. Jipatie nakala yako hii ya Mtanzania kwa habari kamili. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Sven ataka mkataba mpya kwa Chama, lakini Tenga azindua kitabu cha Kayuni na KMC yaishusha Azam FC kileleni. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Habari Leo. Uhuru ukweli daima, ambalo linatufungia magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani. Habari kubwa inasema Sven aahidi show kali ya Gwambina, na Tanzanite yaanza kuiwinda Senegal, nao mkutano mkuu TFF Disemba 19 Kigoma. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Uhuru ukweli daima. Nikumbushe mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram akaunti yetu ya Times Majira, kwenye Twitter akaunti yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Ulikuwa na Jacqueline Malton katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nyuma ya kamera ni Michael Muhina na Prosper Rutwahiga. Nikutakie siku njema.